Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa Shehe Katoto TV, karibuni sana katika kipindi chetu cha wema tunachoanzia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na mtangazaji wenu si mwingine ni yule yule Shehe Ali Muhammad Salim, ambaye leo tunazungumzia kuhusu habari ya sisi binadamu ambao tunapita ndani ya makaburi pale, tunaangalia halafu tunashangaa, kwa sababu katika makaburi kuna makaburi yameandikwa huyu mtu fulani kafa, kazaliwa muda fulani na kafa muda fulani. Sasa wewe unashangaa, huyu tangu afya ana miaka 7, huyu tangu afya ana miaka 12. Sasa kwa kweli nazungumzia hili, wewe hutakiwi kushangaa, yule ndio ameshakufa na ndio ameshafika pale. Sasa wewe unatakiwa ujitathmini ndani ya hali kama ile, kwa sababu yule alikuwa mzima kama wewe, alikuwa anafanya shughuli zake kama wewe na akajipanga vizuri, lakini imefika wakati Mwenyezi Mungu akamchukua mtu yule. Sasa kwa kweli wewe ujiangalie kabla hujafika kule, wema gani umefanya, kwa sababu pale katika makaburi tunakaa sana kuliko hata maisha utakayoishi. Huku unaweza ukaishi miaka 40, miaka 50, lakini pale unaweza ukakaa zaidi ya karne moja au zaidi ya miaka 70, yani inaweza ikapindukia hiyo. Sasa wewe unapofika pale makaburini ukaangalia yale, huyu kafa bwana tangu afya ana miaka 7, huyu tangu afya ana miaka 3. Sasa kwa kweli jiangalie wewe umetanguliza nini na umefanya wema gani mbele ya Mwenyezi Mungu, ambapo wewe ukifika pale na wewe utakuwa, kwa sababu kama vile yule alikuwa kama wewe na alikuwa ana shughuli zake, alikuwa na watoto wake, lakini baada ya kufika hayo Mwenyezi Mungu akamchukua na akaenda akalala pale. Sasa wewe unayeona vile umesoma nini kama ile, ukaangalia ukasema mwenzako ana miaka 10 pale tangu aanze kufa. Sasa wewe jiangalie, ungaje unajiona una afya, una nguvu, una kazi nzuri, unaingiza kila unachokitaka, lakini huna uhakika katika ile time unayosoma pale, kama ni ya dhuhuri, huna uhakika kama utafika hata alasiri. Sasa kwa kweli jiangalie na utathmini, mimi nafsi yangu jamani, iko siku na mimi nitakuja kulazwa hapa, nimekitanguliza nini mbele ya Mwenyezi Mungu ambacho kitanisaidia mimi? Nimekitanguliza nini ambacho kitu ambacho kitaniweka vizuri katika haya maisha ya kaburi? Kwa kweli ni kitu ambacho cha kukiangalia na ni kitu ambacho cha kukifikiria, kwa sababu yule uliyemuona kalala pale, kama unavyojiona wewe ndivyo alivyokuwa, na yule unayemuona kalala pale, kama ulivyokuwa ukifanya kazi wewe ndivyo alivyokuwa. Yule unayemuona kalala pale, kama ni mwanamme alikuwa na familia yake na watoto wake na kaacha baada ya kufika muda. Sasa wewe unapozungumza kitu kama kile, tuseme unazungumza asubuhi, huna uhakika kama utafika jioni, na unapofika magharibi huna uhakika kama utafika hata swala ya Isha. Sasa hapo kama unakuwa huna uhakika wa yale maisha yako wewe na wewe utakwenda kulazwa pale, basi inatakiwa ufanye wema mkubwa sana, na inatakiwa ujitathmini, vipi nimefanya na huyu mwenzangu aliyopo pale katanguliza nini? Yaani sasa yule aliyokushafika pale, yeye yake yameshamwishia pale, kilichopo ni zile dua ambazo anategemea kwa watu wake wa karibu na wale watu wema ambao wanaosoma zile dua. Lakini sasa wewe unayeshangaa, huyu kafika miaka 7 bado tangu azikwe, au huyu bwana kapita limiti, yani kazaliwa mwaka fulani na akazikwa tarehe fulani. Ni kweli ndiyo kazikwa tarehe fulani, na ukipiga hesabu yako ana miaka 20 kalala pale kaburini. Sasa je, wewe unayepiga hesabu ile una uhakika kama siku ya pili utafika? Ina maana huna uhakika. Sasa nachokusihi ndugu yangu, Mwanangu, kaka yangu, wazazi wangu, tujitahidi sana na kujitathmini nafsi zetu, kwa sababu sio tu unapita makaburini unatoa salamu ile ya alal kaburi unawasalimia wale, lakini baadaye unakuwa wewe unayaacha pale pale, unachukua ile tu iliyokuja pale. Huyu kashakaa miaka 12 chini ya ardhi. Sasa kwa kweli yule aliyokushakaa miaka 12 chini ya ardhi, kwa kweli umemuona, lakini sasa inachotaka ukiondoka pale wewe uondoke na jambo ambalo la hofu la kufanya zuri ili la kumfurahisha Mwenyezi Mungu, ili kwa sababu hujajua na wewe kama utafika hata siku ya pili yake, na ukifika siku ya pili yake ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ina maana wewe zidisha kufanya mambo ya heri, zidisha kufanya vitu vizuri, zidisha kutoa sadaka, zidisha kutoa zaka, ili na wewe kwa sababu utakapofika pale ukalala pale na wewe, ili wewe iwe amali yako inaendelea. Jitahidi sana kitu kama hicho, kwani yule aliolala pale alikuwa kama wewe, na kama ni mwanamke alikuwa ni mwanamke, ameolewa, ana watoto, lakini Mwenyezi Mungu imefika hadi akamchukua na akenda akalala pale katika mgongo wa kaburi na anasubiria malipo aliyoyafanya. Sasa kwa kweli wewe unayepita pale makaburini ukaangalia huyu kazaliwa mwaka fulani na kafa mwaka fulani, na tangu afe sasa hivi ana miaka 30 kwenye ardhi. Sawa, ni kweli ana miaka 30 kwenye ardhi. Sasa wewe unayemuona mwenzako yuko miaka 30 kwenye ardhi, yule alikuwa kama wewe na wewe utakuwa kama yule. Sasa ninachokusihi na ninachojisihi katika nafsi yangu, tujitahidi sana kufanya wema na kufikiria kule tunakokwenda na pale tunapokwenda kukaa, pale tunakaa muda mwingi sana. Kwa maana kama tunakaa muda mwingi, ina maana tutayarishe yale mazuri ya kukaa pale ili tupate malipo mazuri kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa la, utakuwa tu umepita kwenye makaburi, umesalimia, umetoa salamu ya makaburi, halafu ukaangalia tu, do, huyu kazaliwa mwaka fulani, kazikwa tarehe fulani, kafa tarehe fulani na kazikwa tarehe fulani. Ni kweli, na tangu alipozikwa ana miaka 15. Sasa yale wewe hayakutokusaidia chochote. Itachokusaidia wewe baada ya kuliona lile, utathmini, huyu kafa, kazaliwa mwaka fulani na kafa sasa hivi na kashazikwa, tangu azikwe hapa kwenye makaburi kalala miaka 15, na mimi hapa sina uhakika kama hapa hata nikiondoka kama nitafika kesho. Sasa pale ndio unapotakiwa wewe ujiengeze, unapotakiwa wewe ujue nini utafanya ili kufanya yale mambo ya hairati na kufanya yale mazuri, ili utakapofika pale uridhiwe na Mwenyezi Mungu, kwani hakuna jambo zuri kama wewe ukaondoka hapa na umeridhiwa na Mwenyezi Mungu, basi wewe itakuwa ni minal faizina, na huo utakuwa ni wema mkubwa sana. Kwani tujiangalie sana, sio tu tunakaa ndio tunapita kama humo tunaangalia. Kwa kweli hiyo itakuwa sio jambo zuri kwa kweli, hasa wema na yule mtu anayefanya wema na anayejijua hasa na anayejitambua anatakiwa kila baada ya saa moja au nusu saa ajitathmini nafsi yake, nimefanya lipi jema na nimefanya lipi baya, ili urudi kwa Mwenyezi Mungu, ulete istighfaru akusamehe, halafu ufanye mema ili utakapoondoka uondoke vizuri. Kwa sababu ndio kama nilivyokuambia kwenye makaburi pale, umepita umeangalia watu mwaka waliozaliwa na mwaka waliokufa na wamelala pale ndani ya miaka 20, lakini sasa hujui wale ibada zao zilikuwa vipi kwa kweli. Sasa na wewe lile liwe ni funzo, lisije likakukuta kama lile, kwani ukisha kuondoka ujue kitakachobakia ni kichache, ni zile amali zako zitakazokusaidia. Sasa wewe ukipita pale kwenye makaburi ukayaona yale, basi iwe ni funzo kwako wewe na moyo wako, na ujipange, kwa sababu kuna leo na kesho, na huwezi kujua utaamkaje, huwezi kujua itakuwaje. Sasa kwa kweli inatakiwa kila saa, kila dakika, kila sekunde ujitathmini maisha yako, Hapa duniani tunakokwenda, na huko tunakokwenda ndio kuna maisha makubwa zaidi na mazuri zaidi, au kuna maisha mabaya zaidi. Sasa maisha mabaya unayatafuta hapa na maisha mazuri ya huko unayatafuta hapa. Sasa kwa kweli, ndugu zangu, wazee wangu, dada zangu, wanangu, pamoja na nafsi yangu, naomba tujitahidi na Mwenyezi Mungu atusaidie, atulinde kwa hili, atupe mwisho mwema na atujalie pale tunapopata mawaidha kama yale na hofu kama ile tuifanyie kazi, kwani yule aliyekufa pale kama unavyojiona wewe na yeye ndivyo alivyokuwa, kama unavyojiona unafanya kazi wewe na yeye ndivyo alivyokuwa, au yeye alikuwa ana kazi zaidi za kumuingizia, ana kipato zaidi na ana mambo mengi zaidi, lakini siku iliyofika akaondoka na tukampeleka tukamsindikiza, akaenda kake akalala malalo ya mwisho. Baada ya kulala pale ndio miaka kama 20 ameshakaa na wewe umekuja kuona. Sasa tathmini jambo hili, na wewe ukifika zamu yako pale kwenda kulala hujajua utakaa miaka mingapi. Kwa kweli tujitahidi sana na Mwenyezi Mungu atusaidie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.